Bwana Richard, utueleze katika umri wako, je, umefahamu kuwa una saratani ukiwa mtu mzima ama ulifahamu ukiwa katika ujana wako?
Asante sana Nibro Tabu kwa kunialika hapa.
Na pia utueleze saratani aina gani unaugua.
Yes, asante. Asante sana kunialika hapa kuongea hii mambo.
Karibu sana.
Kwa kusema kweli, mimi nimekuwa nikiongea sana kuhusu ugonjwa ule ulionipata. Ulinipata nikiwa mzima hivi mwaka kama wa madamu hapa 13.
2013. Naam.
Ilikuwa na shida ya tumbo. Nilipata na saratani ya tumbo.
Ambao kwa kimombo wanaita colon cancer kama sio stomach cancer.
No, tumbo, stomach. Yes, stomach, yeah. Daktari alikuwa anaandika CA stomach. Unajua hata wenyewe hawapendi kusema cancer, wanasema CA.
CS.
Ndio si nafikiri sio, labda usishtuke sana. Anyway, nilikuwa na shida kidogo kidogo, mara napata gas, mara napata nini. Sasa nilikuwa naenda kwa daktari.
Ilikuwa wakati ukila unatatizika ama namna gani?
Ilikuwa haina shida, ni wakati tu nikiwa niko, tuseme kama nimelala, naanza kusikia tumbo inasokota. Saa zingine nikitembea tembea tu nasikia inafura kidogo, alafu tena gasi inatoka.
Inapotea.
Na ilikuwa inatoka kwa mdomo, sio ilikuwa inatoka kwa mdomo, nasikia inatulia tena kidogo kidogo, nakaa maybe saa moja saa mbili inatokea tena.
Na unatulia.
So nikienda kwa daktari, nienda hospitali moja iko karibu na mahali naishi, nikaambiwa niko na bakteria, nikapewa madawa ya bakteria, nikakuja nikakunywa, nafikiri ilikuwa ya 7 days, siku 7. Nilipomaliza baada ya wiki 2 hivi, hiyo shida ikarudia tena. Nikarudi tena ile ile hospitali, nikawaambia sasa bado niko na hizo shida.
Bado na matatizo yale yale.
Akanicheck tena, akaniambia kitu inaitwa H pylori, nikapewa madawa zingine, kakunywa, zikaisha, zikiisha shida ile ile tu. Mara ya tatu wakaniambia ni typhoid. Nikubahatisha tu, nafikiri hiyo ni shida moja ya madaktari wanabahatisha.
Ya madaktari, naam.
Inasikia kama vile gari unapeleka imetengenezwa, ilikuwa inapiga kelele, unaambiwa ukisikia kelele tena rudi.
Rudia.
So anyway, so sasa wakati huo ndio kwa familia tukaamua niende kwa daktari. Wacha wao mtaalamu, yes.
Mtaalam haswa.
Kwa hivyo nikatafuta hawa madaktari wa hiyo jina huwa ngumu, wa tumbo, gastroenterology something how.
Gastritis
So nikaenda mmoja nikamwona, nikamweleza, akaniambia ni mzuri tufanye complete test, tufanye endoscopy, tufanye colonoscopy, na akanibook kwa theater. Hiyo ni kitu apparently nilikuwa nipewe madawa nini nilale ndio ni. So nikaenda wakafanya hizo vitu, wakakuta kuna lump mahali
ndani ya utumbo.
yes, mahali tumbo inakuwa large intestines pale kwa mwisho pale hivi kulikuwa na kitu kimefura hapo. So walinionyesha hizo picha, lakini saa hizo nilikuwa bado ndio nimeamka amka. So nikamwambia ngoja niamke, alafu bibi yangu alikuwa anakuja kunichukua. So walipokuja wakasema wamepata hii, lakini wamechukua samples wapeleke lab, ndio baada ya siku 2-3 hivi watajua ni kitu gani. So tukaambiwa turudi baada ya siku 3. Siku hiyo nilirudi peke yangu. Nikaenda nikamwona daktari, nikamwambia nimerudi kwa matokeo. Akaniambia nafikiri ni mzuri bibi yako awe hapa. Nikamuuliza kwani iko shida gani? Akaniambia ni mzuri tu awe hapa, kama yuko karibu mwambie akuje. Nikampigia simu.
Je, akili ilianza kwenda mbio wakati huo?
Unajua kitu inaitwa denial. Denial. Nilikuwa nasema yeye hawezi fanya. Kwangu mimi hii ni ulcer tu, so labda nakuja kuambiwa aache kunitetesha. Kwa sababu
Ndio mwenye kuleta anakupa stress ya tumbo, eh?
ndio nilikuwa nafikiria. Yes, nilikuwa nafikiria atakuja kuambiwa aje kuni stress. Isipokuwa ni stress.
Naam.
Hiyo ni sorry mama, ni stress.
Bila shaka
So kwa bahati mbaya, kwa bahati mzuri nilipopiga simu nikamkuta alikuwa town, nikamwambia akuje. Tulikuwa hapa Nairobi Hospital, akaja. So daktari akatupatia report. Akamwambia hii kitu uko na cancer na ni stage 1B. Ilikuwa bado mapema kabisa. So akatuambia sasa ni it can be managed. Ndio neno alitumia. Bibi yangu akamuuliza ni kumanage ama ni kutibu? You know, kuna tofauti.
kuna tofauti.
Yes, akamwambia hii kitu haiishi, tutajaribu. Lakini kitu ya kwanza ni upasuaji, ndio hiyo nini imefura itolewe. Yeah, so nikabukiwa nikafanya operation, ikatolewa.
Je, ulifanyiwa upasuaji moja kwa moja ndani ya mwaka huo wa 2013 ama?
Wiki hiyo tu. Wiki hiyo ilikuwa na insurance. Kwa hivyo ilikuwa ina shida, ilikuwa niko insured, kuambiwa tu ni mara moja tu. So nikaingia kwa theater, nikatibiwa, nikatoka hospitali. Kitu ya kwanza ile sasa ilinipiga tap vile vibaya ni insurance kusema watalipa hiyo bill. Juu cancer hawalipi total, wanalipa 10% ya cover. Cover yangu ilikuwa milioni 5 na bill ya hospitali ilikuwa milioni 1,500,000. Wakasema wanalipa 500 nijitafutie.
Elfu jitafutie nyingine.
Yes, na hii wanasema Siku ya Friday ambaye nilikuwa nimekuwa released.
Umefanyiwa upasuaji.
Na nilikuwa nimekuwa released sana niende nyumbani. Kwa niende nyumbani Jumamosi. So alipigia mama simu akamwambia by the way tulipa 500, mtafute hiyo milioni 1 kama ehe.
Sasa ikawa ni mahangaiko mengine ya kiakili sasa. Naam.
So sasa Jumamosi kutafuta pesa, kupigia watu simu. Siku hizi M-Pesa inasaidia. Watu walikusanya, nikachukua zingine zilikuwa bank, nikafanya nini nini.
Ukaondoka.
Kwa bahati mzuri niliondoka by saa 10. Tulikuwa tumeweza kukusanya hizo pesa, nikalipa hospitali nikatoka.
Na ukaweza kutoka.
Yes.